Sawa, mwezi wa pili tunatimiza mwaka mmoja Zuchu amekuja Wasafi.
Yeah.
Amefanya vizuri sana, hajatimiza mwaka, tunaona vitu ambavyo anavifanya.
Yeah. Sure kabisa.
Amefanya vitu vikubwa sana Zuchu.
Kabisa.
Kolabo yako wewe na Zuchu ni mmoja, I mean ngoma yenu ile ni moja ya ngoma ambazo zinapendwa sana wewe na Zuchu ile.
Yeah.
Nini ambacho tunakiona kwa Zuchu sofa mpaka sasa hivi? Ni mtoto mdogo alafu anafanya vitu vikubwa sana.
Leo nilikuwa naongea naye kipindi tupo kwenye gari, nilimwambia Zuchu, wewe umekuja kwenye kipindi ambacho mashabiki hususan dada zetu walikuwa wanakosa msanii wa kike ambao wanampenda wao.
Hivi tunaweza tukampata Zuchu hapa?
Zuchu yule pale.
Tunaweza tukamuomba?
Zuchu. Zuchu. Zuchu.
Ngoja aje tumpate hapa. Ngoja tumpate Zuchu hapa one time. Uko vizuri? Yes. Njoo, yani tulikuwa tunakuteta. Yaani tumeacha umbea kama wakina Juma, nikamwambia Mbosso, kwa nini si huyu hapa aje tu? Mbona tunamteta? Nilimuuliza swali moja. Wewe mwezi wa pili unatimiza mwaka mmoja wa kuwa Wasafi. Si unalifahamu hilo?
Sio mwezi wa pili, wa nne.
Mwezi wa 4?
Eh.
Ah, okay, tufanye mwezi wa 4. Una miezi 8.
Sasa hivi 10 inaenda 10 ya huo wa 9.
10 eh? Inaenda 10. Umefanya vitu vikubwa sana Wasafi.
Yeah.
Tuanzie hapo alafu tuenda kwa Mbosso. Ulikuwa unatarajia kweli miezi 10 hii level ambayo umeifikia sasa hivi uwe hapo kweli?
No, hata kidogo. Hata mtu angenihadithia nyuma hapo nisingeamini.
Wewe unahisi malengo ambayo umefikia sasa hivi ndani ya miezi 10 ulikuwa unafikiria kwa miaka mingapi?
Hata at least miaka 2, kwa sababu sinaona wasanii wanavyofanya kazi. Sijui, yani hata maisha ninayoishi, yani kazi zinavyoenda, watu wanavyonijua, sikutegemea yani kikaribu hivi.
Wewe unajiona wapi sasa kwa umri?
Kwa sasa hivi sina cha kuongea, lakini yani niseme, wanasema panga vikubwa, Mwenyezi Mungu akiamua cha kwake hiyo tu imetokea. Lakini napanga vikubwa kutokea hapa mpaka kuendelea. Najipangia vitu vio vikubwa kwamba nikisimama tena mwakani nisio tena Zuchu yule wa mwaka ule uliopita.
Mbosso, kwa habari ambazo tunazo amesababisha sukari imepanda bei.
Sasa uzuri mwenyewe si yupo. Uzuri mwenyewe yupo. So
Sio kweli bwana, sio kweli. Sio kweli.
usimtafutie matatizo ndugu yangu.
Msinigombanishe na serikali kwa kweli. Sio kweli.
Ni maneno ya mashabiki lakini. Okay, sawa. Zuchu, labda tumalizie Mbosso. Mbosso, malizie ile ambayo ulikuwa unamwambia Zuchu.
Yeah, nilikuwa nakwambia mwanzo kwamba nilikuwa naongea na Zuchu kipindi tupo kwenye gari sasa.
Yeah.
Nilikuwa naambia Zuchu, mafanikio yako yamekuja kwa sababu pia mashabiki hususan wa kike walikuwa wanakosa msanii wa kike ambao wao wanampenda. Wasanii wa kike wapo, wanaimba vizuri, wanapendwa, ila kuna msanii mwingine ambao wao sasa wameamua kumpenda. Wameamua kumpenda Zuchu. Yeah.
Mapenzi yanatoka wapi? Ni nguvu ya Diamond au ni nini?
Kila kitu kinachangia. Hakuna asikudanganye mtu, yani hakuna msanii atakuwa mkubwa kama hana support nyuma yake. Kwa hiyo kila kitu kinachangia, Diamond anachangia, Wasafi management nzima inachangia kwa kiasi kikubwa, kazi inachangia, kujituma kunachangia, hivyo. Yeah.
Katika moja ambacho kinawashangaza watu wengi sana ni support ambayo unaipewa na wasanii wenzako kutoka Wasafi, kina Mbosso hawa hapa, kina Rayvanny, hata tunaona collab ambazo wanazifanya ni wanakunjua, yani wanafanya hizi, wanafanya na mdogo wao na ndugu yao kabisa, ile sio kwamba ni msanii.
Yeah. Yeah. Na hiyo ipo kwenye the whole family. Kwa mfano kama Mbosso anaachia albamu yake, yani mtegemee kusikia nyimbo yangu mimi na yeye. You know? Yani ni lazima mtegemee kusikia nyimbo yangu mimi na yeye. Because it's not only love, lakini chemistry pia tunayo. Wasanii wa WCB, yani kwa sababu vile tunaishi kama familia, kwa ni rahisi kutengeneza nyimbo na mwenzako ikapendwa. So yeah.
Mbosso, kuna kitu ambacho wewe kabla ya kuingia Wasafi kilikusurprise pale kwa maisha ya pale tu?
The way nilivyowakuta ufanyaji wao wa kazi, kwamba siku akiamua kuna session ya mtu walikuwa na wakuta wote. Yaani hiyo mzee ni kubwa sana kiasi kwamba timu lazima itoe hit song. Bro, mimi nakwambia kweli. Usitegemee kuna siku Wasafi watatoa ngoma ambayo sio hit. Kwa sababu paka ngoma ya Wasafi itoke ishakaguliwa na watu wengi sana. Kashasikiliza huyu, kashasema toa kiki, toa snare, toa maneno yake, kama paka ikitoka lazima iwe hit. Alafu kumbuka uzuri wa wasanii wa Wasafi wote ni wasanii wazuri, waandishi, wana melody. Bosi wao usisahau kwamba ndo msanii namba 1 Tanzania, ni msanii mkubwa Afrika. Unavyozungumza wasanii wakubwa Afrika, yeye kama sio wa pili basi wa kwanza. Sijui unanielewa? So sijui tufeli vipi. Hizo nyingine ni kudra za Mwenyezi Mungu.
Tunashukuru Mungu, mashabiki nao wanatusupport kwa nguvu zote, yani wanatupenda, wanapenda kazi zetu. Media tunaishi na nyinyi vizuri, mkituona tunafanya interviews, kazi zetu mna support kwa nafasi yenu. Sasa kama nyinyi tupo na nyinyi vizuri, mashabiki tupo nao vizuri, radio station mbalimbali tuko nazo vizuri, zipo ambazo tuko nazo vizuri, hizo nyingine sio mbaya. Sasa kwa nini tusifanye vizuri?
Mimi niwaache kidogo. Thank you Bongo 5.
Wewe tutakupata mama.